Mkiteseka. Mteseka.
Pande za Gichugu. Sasa mimi na complain maana hapa Mwea tunakuja kila wakati tunapata hakuna fertilizer kila saa tunapata, tunakuja saa 11 asubuhi tunapata tu, hata kutoka hiyo safari refu hivyo tunatumia fare kubwa.
Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia, hicho ni kilio cha Wakenya kutoka kule Mt.kenya ambao walikuwa wakipokea ile mbolea kutoka kwa serikali, lakini kwa hivi punde ile mbolea imeweza kutoweka na haipo tena. Na mbunge kutoka kule eneo bunge la Githunguri, Gathoni Wamuchomba, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto, kupitia kwa ukurasa wake wa X aliweza kuandika na kusema ya kwamba "After watching an incredibly criminalizing episodes of fake fertilizer being sold to farmers, I wonder why the actual subsidized fertilizer is now missing from the outlets. Farmers are queuing forever. In my hood, we say if you want to catch the deer, don't shout. Cheap is expensive." Kwa hivyo Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba anasema kwamba ile mbolea ambayo serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa imewaahidi Wakenya kutoka kule Mt.kenya imeweza kutoweka, na Wakenya sasa ama wakulima kutoka kule Mt.kenya wanalazimika watumie fedha zao ili waweze kupata ile mbolea, kwa sababu hizo zilikuwa ni baadhi ya zile promises zake William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nakumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.